Haleluya. Shida ni kubwa. Nataka kuongea mambo. Tulikuwa kwa revival the other day Kizito. Many of you mmesikia watu wakisema, sikiliza vizuri, mmesikia watu wakisema kwa nini mchungaji Njoroge asiachie Mungu wake amlipishie. Bwana asifiwe. Si mlisikia kuna watu waongea hivyo? Nasema kuna wakati tulikuwa hiyo crusade ama revival, na kuna watu wanaongea hivyo na wanasema kwa nini asigojee Mungu amlipisie. Bwana asifiwe. Na tulikuwa huko Kizito, kwa na ushirika kuu na hiyo mambo yote. Na mahubiri ya kanisa kama hii sio lazima iwe the same na ya wakati huo mwingine. Haleluya. Kuna hii kanisa kuna wakati mambo hubadilika kulingana na hali. Haleluya. Na haibadiliki tu kwangu kama Pastor Njoroge, inabadilikaka kwa kila mtu ambaye anajielewa. Bwana asifiwe. Kuna wakati wa mambo tofauti. Kuna wakati unaweza tumwa na Mungu ukafanya hivi, ukafanya hivi. Angalia, kuna wakati unaweza enda the normal crusade, kuna wakati unaweza enda kukanyana. Maandiko inasema be rebuking. Ukiona watu wanafaa kukanywa, enda uwakanye. Ukiona watu wanafaa kuongeleshwa kama venye naongelesha sasa hivi, waongeleshe. Ukitumwa mahali na Mungu ukabomoe, lazima ukabomoe. Nini? Jeremia alienda, niliambiwa nimekutuma ukabomoa, ukaharibu, ukateketeze. Hiyo ni kazi. Na wakati tulikuwa baada ile, kuna kitu nataka muelewe hapa watu, ndio mshike kama leaders, kazi zenu ni nyingi sana. Ama maishani mwako wewe kuna kazi zako zingine hufai kuzida ukisema Mungu mgoje. Anapokuambia go for that, you should go for that and nothing else. Hallelujah. Akikwambia elekea hivyo, enda ukafanye hivyo, ni kuelekea wajeri and nothing else. So far as ni Mungu amesema. Bwana asifiwe. Aliambia Samueli, aliambia Saulu, ukienda kwa Amaleki enda uwe kila ki. Unajua alipokosa kuua ilimgharimu kuwa kwa shida hata yeye mwenyewe. Mungu akamkataa sababu ya kutotimiza. Aliambiwa kaue, akaenda kubakiza watu wanono kule na wengine warembo na mambo zingine zile nono nono, sijui akapelekea Mungu akafanya ibada gani. Mungu akamwambia kutii ni kuzuri kuliko kutoa dhabihu. Alikuwa auwe kila kitu, kwa hivyo hakuwa akacheke. Kwa hivyo katika ulimwengu wa roho, ukiwa kiongozi, angalia, you have to be well connected, ndio ujuage wakati wa kucheka na watu ni huu, wakati wa kazi hii ni hii, wakati wa kazi ile ni ile. Bwana asifiwe. Na nikwambie kitu moja ambaye na hapa nataka muelewe. Listen here. Kama kuna mtu ameikutesa wewe maishani, ameitesa boma yako, ameikutesa spiritually, ameitesa wewe in one way or another, niye alikutesa akiwa ametumika na setani. Kwa hivyo setani alitumia yeye kukute. Listen here. Alijiachilia setani akatumika kukutesa. Si mimi mnasikia kuna bishop walinitesa haka sana. Kuna mchungaji alinitesaka zaidi. Alitesa mimi, boma yangu, kazi yangu, na nikivo nilinusurika. Ni Mungu alitesa yeye mwenyewe. Na wewe najua hata wewe kama kiongozi kuna mambo umeipitishwa na watu wakupitiza wakakupitiza. Let me tell you, the way walitumika kukupitisia na setani akawatumia, it comes a time and you have to wait that moment, naye Mungu wako aingie ndani yako aweze kukulipisia akiwa ndani yako. Si walitumika na pepo kufanya yao na ikaisha. Kwa hivyo it comes a time nawe na Mungu wako akupee nafasi ujilipizie. Wao ndio walifanya na setani yao, na wewe na Mungu wako lazima one day itafika akwambie jilipizie na akunyitire ngingo kiongo no hena mikanda kureka kiongo nikuo muremagu. Wahekia nduranyita. Ngai anyitagĩrĩra mũndũ ngingo, kĩongo, hakiri. No akineo banga renga wakora angĩ maraiga niĩ rĩ niĩ ndikwĩrĩhĩria ngweterera Nga. Inasema hivi kitabu ya Isaia 33 verse 1. Ole wako uharibue ila hukuharibiwa, utendaye hila wala hukutendewa hila. Sikiliza, ole wako. Kikuyu inasema aje wa servant? Hebu nipe Kikuyu. Isaia 33:1. Hebu fungua Isaia. Isaia 33. Ni vizuri kusoma zote. Bwana asifiwe. Na Kiswahili inasema ole wako uharibuye ila hukuharibiwa. Haleluya. Wale watu haribu wengine wanaharibiki wakidhani ya kwamba siku haitavi. Mnanielewa venye nasema? Ya Kikuyu inasema hivi, tasoma zote.
Atĩrĩrĩ, we wanangaga na we mwene ndwanangĩtwo, ona ningĩ ũkagarũkana na ũrĩa ng'ũũrũ, no we mwene ndũgarũkĩtwo na ũrĩa ng'ũũrũ. Kaĩ wĩ na haro-ĩ? Tathikĩrĩria, kaĩ wĩ na haro-ĩ? Hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũtigĩte kwananga rĩ, nĩguo nawe ũkagwata kwanangwo, na ningĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũtigĩte kũgarũkana na ũrĩa ng'ũũrũ rĩ, nĩguo nawe ũkagwata kũgarũkwo na ũrĩa ng'ũũrũ. Haleluya. Kiswahili inasema ole wako uharibuye ila hukuharibiwa, tendaye hila wala hukutendewa hila. Utakapokwisha kuharibu utaharibiwa wewe. Listen here. Utendaye hila, watu ambao hutendea wengine hila. Na hapa kuna watu wengine wametendewa mambo mabaya sana maishani mwao. Na nimesema haswa mimi nimetendewa mema, na ile mambo mabaya nakumbuka ni yale nilitendewa na mchungaji fulani. Bwana asifiwe. Na ni yeye alinitendea akitumika na setani. Akatenda mpaka akasikia amefika kikomo yake. Haleluya. Bila kujua one day Mungu wa mwenye alikuwa anaharibu anaangamiza atakuja tu. Bwana asifiwe. Na maandiko inasema eti alipokuwa anatenda mabaya anaharibu, hakuna mtu alikuwa anamuuliza swali. Na ni wale watu ambao hujiboost, they have gold, they have mafuta. Ati mahana jege. Kuna wakati huo mchungaji alisema siku moja ndani ya madhabahu ati hagusikagi, ukimgusa ni kama jege anarushaga mishale. Aliongea hivyo. Na wakati wanaongea ni kuharibu kabisa, anaharibu, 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 anaharibu. Anateza watu sana. Maandiko inasema atakapokwisha kufanya hiyo kazi, naye Mungu atamgeuki na atatendewa. Na atatendewa na Mungu direct vile tunafikiriaga. God have to enter into somebody and do the necessary. Kama uliharibiwa, ni lazima wakati ufike Mungu akupe nguvu ya kujilipizia. Tena ya neighbor kwingine lazima ujilipizie. Mungu hupeana nguvu ya kujilipizia. Si ni wao walifanya na shetani ndani yao. Kwa hivyo inakapofika wakati wa kujilipizia wa Mungu, ni lazima aingie ndani ya fulani ajilipizie. Hapa sasa useme ngojee Mungu, utamngojea afanye nini? Kikwambia enda fanya ni we. Na hata tumia kitu kingine, hata tumia mbao ama hii mabati. Hata mabati haikuangamizwa na mbao hasikuona shida. Wewe ndio uliona shida na wewe unakuwaga na uchungu. Bwana asifiwe. Nasema kwamba ati utakapokwisha kuharibu, kwa hivyo atakapokwisha kwisha. Kwa hivyo na Mungu anakupeaga saini za mtu akikwisha. Unaona, mimi ndio nitoke mikononi mwa huyo mtu wa setani kabisa. Na mchungaji mwenye hafai kuhubiria mtu duniani. Kuna wakati aliniambiaga, angalia. Kuna wakati aliniambiaga, Njoroge, si Mungu anasemaga nimwagiliane mafuta, ni mimi namwagilianaga kwa kupenda kwangu. This is why miaka 8 nilikuwa bishop, imagine. Kuokoka miaka 8 nilikuwa nimefanyika bishop. Bishop mwenye hana legal ground ya kuwa bishop. Ilikuwa nia yake ni kuniharibu na kuharibu ministry yangu na future yangu. Na karibu afaulu kunitakia kifo na mambo mabaya. Haleluya. Akafanya yote, lakini finally alichoka na mwisho wake ulifika wa kufanya venye alikuwa anafanya. Tare ya neighbor hatakupeleka mbali. Ni kabla Mungu akulipishie, hataenda mbali. Alinitesa, angalia. Mtu uteswa, msumbuka. Na nimekuambia maandiko inasema hapa ya kwamba utaharibiwa wewe, na utakapokwisha kutenda hila, wao watakutenda hila wewe wao. Kwa hivyo sio Mungu atoke na huko akafanye, ni wao wenye ulitenda hila, ulitenda mabaya, ulitesa, ulisubua, uliua mambo yao, ni wao wataingiwa na Jehova wakiwa na spirit ya kuenda kujilipizia, na wataweza. Na hapa mimi nawaambia kitu moja, never try. Sikiliza, kuna kitu inaitagwa na hiyo mjuagi, kuna kitu inaitagwa na Kiingereza human attack. Human attack. Human attack the way, okay, kwa nini mtu wa human attack akuattack? Human attack inatokanaga na mtu ambaye ako juu yako. Mtu wako Mtu wako juu yako, jihadhari sana yeye. Kwa nini nilikuwa natakiwa na huyu mtu? Kwa nini alikuwa ananitesa? Kwa nini aliharibu maisha yangu sana? Ni sababu nilikuwa chini yake, yeye alikuwa juu. Kwa hivyo nikiwa juu yake, chini yake, venye vyote alikuwa anapanga kufanya kwingine alifaulu muda mrefu. Sababu niko chini yake. Authority inaniteremkia, ama laana zake baya zinaniteremkia, zinanitesa kwa muda mrefu sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uliza your neighbor, umeiteswa na mtu wewe ama ukatendewa hila? Uliza your neighbor, ameitendewa hila ama akateswa na akaharibiwa? Eh? Haleluya. Mungu kuna wakati unafika anakupea watu wote. Fanya nao venye unataka. Wanjiru, mundu aneo thũ ciake rĩu atinde agĩtheka. Eh? Bwana asifiwe. Ini human attack inatokanaga garia, inatokanaga na human attack inatokanaga na mtu ambaye mumekosana. Sikiliza, na ako juu yako. Huyo mtu unafaa kujua venye mtaishi naye na ama human attack. Bwana asifiwe. Ama mtu ulitendea mambo mabaya na ukafikisha yeye mwisho, wakati wa Mungu unafika, anampa ruhusa ya kukuangamiza wewe ambao ulimtendea vibaya. Mungu akimpa ruhusa ujue you have nothing to do, lazima uishe. Haleluya. Bwana asifiwe. Ama Mijoroge, hiyo safari ilikufurahisha wewe? Unaweza taka boma ya mtu mwingine ifanywe hivyo maishani? Iteseke, watu walale njaa na maisha magumu, haiwezekani. Kwa hivyo kunafikanga wakati wa Mungu anakupea nafasi ya kujilipizia. Haleluya. Na anasema na utakapokwisha kutenda hila, wao watakutenda hila wewe. Kwa hivyo ni wale ulitenda, wakati ufike wajilipishie kwako. Na Mungu akiwapa ruhusa lazima wakumalize. Kama mimi kuna mtu sijasikia kuacha kabisa, bila uoga na bila shida. Alinitesa, aliniharibu, alifanya mambo ambayo sio mazuri maishani mwangu. Aliiba katoto kangu, nilikuwa na katoto katatu. Wa Eriki. Nadhani yeye mtu akiajiriwa hata haribu wengi. Wakati umefika wa Mungu akaniambia, Njoroge, nimepea huyu mtu, nimepea wewe, hana ile fence, ni sawa ondoa. Biru na yeye ndio saa hii anapiga duru na anapiga duru, anageuka hajui afanye nini. Why? Alitendea wengine, wakati wake wa kutenda umefika. Tena ni lazima aishe. Msalimie mwambie lazima aishe. Yeye ni alitenda wengi hila, aliharibu boma za wengi, aliua na maibada mabaya. Kwa hivyo Mungu kuna wakati anafika anakupa that permission na anakupa ruhusa ya wewe kujilipisia. Na akikupa hatakagi kujua ni soso yenu, guka yenu, you are whatever, you are whatever, hiyo yote inakujaga sijui where. Hiyo lazima usaha. Bwana asifiwe. Ulize your neighbor. Wewe kuna mtu ukipewa nguvu ya kulipisia unaweza jilipisia kwake, muulize hivyo. Kuna mtu unaona Mungu akikupa nguvu unaweza jitetea hata wewe.
Sana.
Eh? Unajua mwingine nilimwambia kanisa ipasuagwi na akapasua. Akapasua. Kwa hivyo na mimi na unajua ni mimi baba yake wa roho, sio huyo anafikiria I'm the one. Mimi ndiye tulikuwa na yeye, nikampeleka kule na nilipotoka nikamtoa, I'm his father legally. Naye Mungu angalia, nilipomwambia kuja tuongee, kuja tuongee, akakataa. Finally Mungu ndiye ananipa, angalia, ananipa uwezo. Angalia, si uliharibiwa kanisa na huko Githurai pande hizo, si uliharibiwa, angalia, si uliharibiwa, si uliangamizwa, si ulinyang'anywa haki yako, hata wewe itaujilipisi. Wewe sema utaenda ati wewe uko na huruma nyingi sana. You have to do the work. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mimi naomba kutoka leo Mungu akupe nafasi ya kujilipisia. In the name of urushe moto venye we ukuwa unaota ndoto, nilikuwa narushiwa kitu inakaa misale na ilikuwa inanigonga hapa. Hii kichwa yangu hata mkiangalia, kuna wakati hapa pande hii tulikuwa tunaenda hospitali sana na Mizoroge. Nilienda Thika sana kusikaniwa, nilikuwa nasikia kumevura, kumbe ni mahali hiyo mishale. Nisisemi kiroho, hapa hivi kulikuwa kumevura hivi, mahali hiyo mishale ilikuwa inakujia, hata uende hoya. Naye saa hii ndio inamuelekea. Na ngoja nikuambie habaki.
Amen.
Haleluya. Mimi nataka kumsikia akilima kahawa, Napier grass, hata kama siku hizi hazina pesa. I want to hear him there at home. Na njigue ndĩraimĩra mũno. Icoka itakinyĩte level ĩyo rĩ, ũrĩa ndaikara nyũmba rĩ, I cannot relax. Tondũ ngĩrĩmwo hinya wa kwĩrĩhĩria na hinya ũcio wĩ igũrũ mũno. Na hawana fence. You have no fence. Na haijalishi jina, bora ruhusa imepea. Haleluya. Bwana asifiwe. Utatendewa hila wewe na wao, kwa hivyo ni wao. Sikiliza, na utakapokwisha okay. Na utakapokwisha kutenda hila wao watakutenda hila we. Kwa hivyo watu wote ambao wanakutendeka mabaya waambiage siku moja kuna wakati utafika Mungu ajilipishie na akupe roho, and it will not be a laughing issue. Haitakuwa jambo la kucheka. Ni maandiko, haitakuwa jambo la miche. Kama mimi kwangu sinaona Mungu ameamua kunilipishia, na saa hii anatuma mabomu, anatuma mabomu na mahoteva kiroho. Hacheki mchezo. Niliharibiwa, nilifanywa mabaya, niliteswa mama boy, nilikutaka Githurai wewe, ndio nikukuta ununulie tusupu, nilikuwa natoka pande gani na huko chini gurumo takuguruka. Wewe ndona ukigurira gathubu nyumĩte na kũu rũĩ matoro-inĩ, nĩ kũrogererio ngũrũke ngakue rũĩ-inĩ. Ati finally God came na aka relax tu, Mungu akanipa nguvu. Finally kafika mahali akaniambia jilipishie. Na amekuwa mwamini. Na Mungu akipeana hiyo ruhusa hakuna lingine, ni kumaanisha wale watu lazima wai. Bwana, turehemu, tumekugoja wewe, wewe mkono wetu au mkono wao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kusema mkono wa Jehova ukiwa juu yako hakuna kitu hutafaa. Bwana asifiwe. Mkono wa Mungu ukiwa juu yako hakuna kitu hutafaa, utafanya. Watu ukisikia kwamba umepewa, ujilipisie, jilipisie. Wacha kusema utawasamehe. Utawasamehe kwa nini? Walikuharibu, walikutesa. Wakati mwingine kuna wakati wa kujilipisi. Haleluya. Na nimekuambia jihadhari kitu inaitwa human attack. Kama kuna yuatata msikilizanagi, angalia yuatata msikilizanagi, angalia kama utaki mambo mingi na yeye, wacha kukutana naye mara mingi. Unanielewa venye nasema? Sababu kila mkikutana na kulaanige na kutusige na anakuharibiaga mambo, kwa nini mzide mkikutana? Wacha shughuli zake. Kama kuna mtu wa kwenu nyumbani ambao unaona mtu ambaye ako na authority juu yako, aniko, aniti, whoever, kama sio lazima mkutane, wacheni kukutana, sababu mtakapokutana wengine wamebeba raha, si watakulaani tu. Ni uliza your neighbor, kuna sagasi ama aniko msikilizanage, muulize hivyo. Although nao aniko ukiwalaani, ukikosa kukua nao karibu, wale ya mama ambao hawana mabwana ama wametoka kwa boma zao, angalia, kutoka kwa boma zao na wameamua kukaa peke yao, hao watoto wao hawawezi kaa bila aniko karibu. Aniko anasimamanga pengo la baba yao mtoto. Aniko anaweza wakemea, anaweza wachapa aniko. Bwana asifiwe. Nini? Mtu akiamua kuishi hivyo, watoto wanafaa kulainishwa na nani? Na aniko zai. Haleluya. Na hivyo sababu tulikuwa Kizito, ndio nasema kuna watu wengi walikuwa wanasema katika hiyo revival na crusade tungegoja Mungu atulipishie. Hatungemgoja, ni sababu alikuwa ametupa ruhusa ya ku do the necessary. And we did the necessary. Haleluya. Eric, wakati mmoja Mungu akupe nafasi ya kujilipishia. Don't start saying much. Do the necessary. Watu goja wabaki wakisema sijui nini, lakini umefanya venye Mungu alikuwa anataka ufanye. Ukikosa kufanya, it's upon you. Mtakosana. Tawira tware kuruta kicio tungiragire kuruta no kuhitania. No igua Ngai uraiga akenete ni tucambĩtie ngoma e thĩinĩ wa andũ fulani. Uthira magari tucambĩtie tondu amwe marathire ona mathiĩte bara ũũ. Marauga gũkũ no gũtũ. Ĩni ona kekwire. Wa Muthoni. Ona wona ta marakũmena mere atĩrĩrĩ, twarĩ atũme. We were in a mission and we did the necessary. Na wagĩtũmwo kwanyu mũciĩ weke kaũndũ ndũkĩguthũke. Mũndũ warogire mũciĩ wanyu nĩ ũmũĩ. Ĩni, ona Ngai akiuga nĩekũmũraga na wiki igĩrĩ ũramaka nĩkĩ? We ndendaga kwanyu gũkuo.
Ũguo mathiko makwa nĩ mega gũkĩra ma ũcio ũngĩ. Ndiga mathiko spiritual, ndĩraiga atĩrĩ mwendaga o mũkue. Nginya gũkue mũndũ mwĩrĩ, Ngai agĩũka. Acoke Ngai nginya hĩndĩ akwĩre rĩu tondũ ndwĩrĩhĩrie. Tiga kwenda kũmaka, ti kũhũndũra. Wanjĩri, mũndũ arenda gwaku gũkuo, ĩne? Arenda gwaku gũkuo, gũtinakuo, Ngai oke enda rĩu wĩrĩhĩrie. Nĩ gĩkuũ kĩrĩhagwo na gĩkuũ. Ĩni, kifo na kifo. Kipewa na ruhusa kama hiyo wali ngoja kwa nini? Mwathani gatuiguanagĩre tha. Amaiguanagĩra tha, maiguagĩra tha. Maandiko inasema utaharibiwa wewe, wataharibiwa wenye wale wataharibiwa wa Ĩni, wa muthoni hĩndĩ ĩmwe ũngĩrwo ũkĩre ũtukũ ũigĩrwo wikie ũigue mwathani akwĩra ikia mwaki mwena ũyũ, don't fear. Turia maru no wĩke ũguo, ndaikia mwaki mwena kĩu Ngai ũrenda kĩhĩe reke kĩhĩe, ndũkamake nĩkĩ gĩkũhĩa, to we wamaka, nĩ maandĩko marauga utaharibu kama uiharibiwa umetedewa hila, hata wewe ikifika wakati do the necessary. Nĩguo we Wanjiru nĩ level ya national, nĩ level ya national ti ĩngĩ, level ya national ndĩrĩ kũhuha. Haina kuhuha ati utinde haya, hapana, level ya national it is national. We unajua level ya national haina wachungaji wengi, haina kanisa nyingi. Sasa tu kanisa tuingine twa national hatujafika hiyo level, tutio sawa tutire na we are in national level. So utukuje hivyo unafikiria hizo tukire na jeshi ciothe. Unajua ukiwa wa kijiji hakuna kitu kingine inakushikilia isipokuwa chief na secretary wake na ni whatever. No national ni kwa ibaru ni ciaku. Na gĩkĩ ũrĩa ibaru wastera ndege cia kĩ cia jeti icio ingĩ nĩ ndũ thigari cia thimbu. We uoni tukifanya ngoa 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 haribu haribu kari kĩ ũreka Njoroge tonja he andũ tũraharibithio nĩ waharibaga we nĩ waharibaga kĩndũ we wahĩtukaga ngoa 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 haribu haribu, kwani unaharibu na nini? Unaharibu na madhimbo ya kiroho, dhimbo cia ũragũtha kanua hata akiamuka hapa ataishi kiwe no nyina mbũi rĩ kaĩ Wanjiru rĩrĩa tũraiga ng'oa haribu rĩ kamũndũ haribu Mizoroge mũndũ akĩharibu na cuba ya maĩ umepewa, na ndio naona reactions za hii kanisa zinazidi kubadilika, zinazidi vipawa inazidi kubadilika mifanyo yake ya kazi. Why? Ni ukiambiwa haribu, uko na the G4S, uko na the GSU, uko na the Recce Squad spiritually, uko na everything we God have given you, have to use. Kama ni jet tumia na unaelekea Jomoko, haribu ng'oa gatukuyu mangu no twĩ gũkũ na ndakwĩra Ngai na ndakwĩra atĩrĩ Ngai akang'oa tondũ ithuĩ tũratũma jet. Yes. Yes. Ona rĩu thaa ici ũngĩthaka nani no ũgũciĩtia to cikĩrĩ thito ti atĩ nĩ ithiraga cithiaga na igoka to cia Ngai itikĩhota. Ĩni ng'oa haribu teketeza. Mũndũ arothaka na kanitha ĩno ĩkitare arotũtambũra. Ni Jehova kuna mtu anasema ni tunang'oa. Tumepewa vifaru, tumepewa vibu. Ici kizitahota kari ukiroaga na kwitu mithigari tũngĩingĩra handũ tangĩciria nĩ tondũ tũreke squad kware marĩa angĩ. Nginya nabii, unajua manabii hawafanani level zao. Yaani manabii hawafanani, kuna manabii hapa Ruka na manabii hao wanaga mambo mingi, lakini kuna akiingiwa ni Mikaeli hataki kujua umeshika nini. Ngaica nginya ngoroba icio ũtangĩciria na akauma na mũici. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitu unaelewa vizuri? Mizoroge. Handũ ũraigua tũngĩenda kwĩrĩhĩria. Hizi vifaru sio za pasta peke yake ama mchungaji, ni vifaru vya washirika. Ati ya kwamba ukisikia na ni level ya national, nimekwambia ni level ya national. Kwingine kama kanisa haijafika hiyo level, Mungu hawezi kubadilisha those kind of issues. Hii ni level ya national, we have everything with us. JT, vifaru, kila kitu za kiroho. Kwa hivyo mwaboi, tukisema ni kuelekea hoya ni kuelekea.
Tukitumwa tukabomoe kitu, tuko mpaka na ile tula turagita tuna, unajua tula turagita? Na tula turagita tunabomoaga na kajo twa kubomoa manyumba makubwa ini. Ni raha te. With 2 hours everything is down. Ini. Hiyo ndio maana ya kanisa kwenda juu. Haleluya. Uliza hiyo neighbor kama kuna mahali angetaka kutumia kifaru kwa maisha yake. Kuna kitu kitaka Mungu aharibu maisha, aharibu. Yaani na atume hiyo tu karakta kwingine. Unajua zinabomoaga tu wenyewe wakiwa hapo, hawana la kusema. Na abi yangu wagojea watoe kitu. Kama ni we juu tulienda na hapo revival, hizi siku mbili ziliongezewa, unadhani kulikuwa na kujipanga zaidi? Ni karakta mawe, ni tractor iongezewe mafuta, na si mlipako mafuta pale mkitoka. Mafuta haraka iongezewe. Kazi ni mingi ya kubomoa. Ni misoroge. Ni why hii inaitwa the spiritual world. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ati utaharibiwa we na utaharibiwa. Angalia. Kwa hiyo kanisa tumekuwa tukipewa hiyo mandate na Mungu, mkaharibu kitu fulani, mkaharibu mahali fulani, lazima tuende, tunaenda tunaharibu. Niguo niĩ ngenaga ngĩka ũguo ithe wa mamu wa ũrĩa. Niĩ ngĩcambania ndĩ thĩinĩ wa roho ngenaga ĩ. Na Jehova akanjĩra enda ubomoe na upande kitu ya kudumu mire. Kitu ya kudumu mire. Rĩu nĩ ũngĩnjoka ũguo we ũrona tarĩ o kamwana ke hau kana kĩ. No ndakũra ibaru ndaigua ciume. Shwa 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 ciumanĩte thutha. Ũkĩte na hau tuone haku na nĩ haitũ. Wanjiru thĩ maini mũgũnda wanyu hana ngurumo mũgĩkora mũndũ ũraka nyũmba hau atĩ akĩmunyaga ndũma na matharau. Wa ona no ũgĩthiĩ gũthioma hau kweli? Ndĩkũrindia mwathani anasema.
Hiyo ex.
Iti ukue mahiga na kĩondo. Si ubebe mawe na chondo. Taira nyina mbuya gũteithia hĩndĩ ĩyo nyina mbuya.
Ĩĩ ma hau mũno.
Mama mbui nisaidie. We kwĩ mũndũ munyĩte ndũma gwitũ na marigũ atenda na tũtimũĩ wega. Lazima uende huko na manyundo angalia. Na mwĩre ũguo ndũrarara ndienda kũmenya ũrarara kũ. Kweli ya kuona? Hii ni sababu na wewe alikuwa amekufanyia mabaya. Haleluya. Mimi naomba kutoka leo Mungu aanzie kukulipishia hata wewe maishani. Kama amelipishia kanisa, amekuwa akilipishia maisha yetu ya kanisani, hata wewe si akulipishie. Na vifaru vianze kuenda mahali zinafaa kuenda. Haleluya. Nini? Sianze kuelekea kwa boma hiyo kansa ya kwenu iondoke. Unajua ilirushwa na mtu. Hiyo kansa ilirushwa na mtu, hiyo sukari ilirushwa na mtu, hiyo pressure, hiyo whatever ilirushwa na mtu. Kwa nini simrudie? Sema hiyo neighbor imrudie. Sema hiyo neighbor imrudie in the name of. Wenye walikuwa wanataka uishe kiroho waishe wao katika jina la na wasaulike. Bwana asifiwe. Wewe walikuwa wanataka usiendelee usirasirio. Wao wakae bila kurasirio miaka yote, wewe urasirio in the name of Jesus. Na maisha yote iendelee kabisa. Na nilikuwa nataka usitajirike, usipate gari, usipate mashamba, kutoka leo waibike. In the name of Jesus Christ. Ubarikiwe sana. Ni mamu atu iziro atirio kimaka kwĩ Ngai ũrĩhanage. Na kuma rĩu anjie gũkũrĩhĩria. Anza kukulipishi. Na kwenye utabu amka uombe, fanya hivi, fanya. Mimi naamkaga saa 9 kuomba. Angalia. Ukienda kwa YouTube yangu uone nikiomba na lugha, mimi naombaga mikono yangu ikiwa mahali mbali sana. Nikibomoa sana na kuharibu mambo mengi. Kwa hivyo mbarikiwe sana na nawapea kuhusu kesho. Kesho tunaenda kwa maombi. Angalia. Muwe ukisikia laini nakuambia jilipishie, jilipishie. Ukisikia laini nakuambia fanya hivi va. Eni. Eni, na utake kujua kama ni susu yenu atakutwa na nini. Hapana, hiyo huruma wacha. Hata kwa ndoto kuna watu wanakutoka na ndoto zinaonyesha ni kama wanachapana susu zao, uka zao, whoever. Wacha na hiyo ndoto hiyo. Sio yeye, ni roho inajifanya yeye uisamehe. Kwa hivyo nataka kukutana hapa Sunday na watu wako na moto hujaionekana. Nataka kukutana na leaders wenye ni wa kunisaidia kazi, sio wa kunifanyia kazi iwe gumu. Unajua na leaders wa hii kanisa nisipowaambia hivyo, kuna tumaadui tingine mtakosa kujiulia. Rĩu wa Stella rĩ, na wa Flora rĩ, rĩu atinde ũũ maranjĩka ko ndangĩmeka onawe rĩu.
You have the power ni otho Wanjiru nina waithe igue handũ mathari ibanda ciene mĩkora ĩyo ĩtome thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wangarĩ handũ ũigua ta ũngĩenda kwĩrĩhĩria thaa 9 cia ũtukũ ũkĩhoya wĩre Ngai njeti ndaitũma kũu rĩu cia mbara ndũgatũme cia thayũ nĩ cia gũtwara irio na mĩcere. Wĩra ici Ngai ndahoya maraika Mikaeli arĩa oru biũ Jibraeli matithekaga makoragwo mahana mahiga. Go there and shughulika. Unajua kuna mtu alinifanyaga vibaya, mimi nilikuwa naona kwake nikiteketeza kwake, nikiangamiza kwake. He, kumbe wakati ulikuwa ufike Mungu anipe ruhusa. And I have been doing that. Ndio sababu sisi sio watu wa kutisika tisika hivi. Sisi ni watu wa Jehova. Amuthedi asa ndikanona nyitete ruthia. Ni ũtĩrie kanitha rĩ kũhinyĩrĩrio nĩ neighbor. Neighbor na gũkuhĩrĩria ndũ ai. Niĩ ndĩraria ũguo through the level I am. Tena ndingĩraririe ũguo. If you come this way tunakuja nationally. Hivyo hakuna mshirika wa hii kanisa anafaa kulia shida ama anafaa kulia kurogwa. Eric, enda shika jeti vizuri, mwambie Mungu kutoka leo. Shini fulani anakuwa akiniongea niongea niongea huku. Mudomo hiyo nimenyamasisa. Nimerusha mchanga kwa mutiri kiongo kwa wekera matu na kiongo na hakiri. Weka. Waro gethe kandori. Ndekĩra tĩri.